Tunaanzia jijini Dar es Salaam na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Mfanyabiashara na mwekezaji wa Simba Sports Club Mo Dewji, ambaye anamiliki asilimia 49 ya hisa za Simba Sports Club kwa thamani ya shilingi bilioni 20, leo hii ametangaza rasmi kujiuzulu nafasi yake wenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ndani ya Simba Sports Club, na nafasi yake itachukuliwa na aliyekuwa makamu wake Salim Abdalla. Try again. Mo Dewji amefikia uamuzi huo kutokana na mara nyingi kutokuwa nchini Tanzania. Mmetuunga mkono kwa miaka 4 ya uongozi wangu kama mwenyekiti wa bodi ya Simba Sports Club. Kwenye miaka 4 tumepata mafanikio makubwa, tumeshinda ligi mara 4 na kufanya vizuri kwenye Champion League. Muda umefika kama Mohamed Dewji na tumekubaliana mimi nitajiuzulu kuwa mwenyekiti wa bodi ya Simba Sports Club na naomba nafasi ichukuliwe na Salim. Ni maneno ya mfanyabiashara Mo Dewji, mfanyabiashara na mwekezaji wa Simba Sports Club Mo Dewji, ambaye anamiliki asilimia 49 za hisa za Simba Sports Club kwa thamani ya shilingi bilioni 20. Leo hii ametangaza rasmi kujiuzulu. Na taarifa kutoka mkoani Songwe baada ya gari lake aina ya Brevas kuchomwa moto usiku wa kuamkia leo Septemba 29 mwaka 2021. Kama inavyoonekana kwenye posti iliyotangulia, mbunge wa jimbo la Mbozi mkoani Songwe George Mwanisongile amesema ni kwa takribani miezi miwili sasa amekuwa halali nyumbani kwake. Amesema amekuwa akilala maeneo tofauti tofauti, kwani kuna watu anahisi wamekuwa wakimfuatilia maisha yake, hivyo anafanya hivyo kuwakwepa, ambapo wakati tukio hili la moto linatokea hakuwepo nyumbani kwake na linahusiana na vita ya kisiasa. Ni taarifa kutoka mkoani Songwe baada ya gari lake la aina ya Brevis kuchoma moto usiku wa kuamkia leo Septemba 29 mwaka 2021. Kama inavyoonekana kwenye posti aliyotangulia, mbunge wa jimbo la Mbozi mkoani Songwe George Mwanisongile amesema kwa takriban miezi miwili sasa amekuwa halali nyumbani kwake. Na taarifa kutoka WHO, wafanyakazi wa WHO watuhumiwa kufanya vitendo vya ukatili DRC. Mkurugenzi wa shirika la afya duniani Tedros Adhanom ameomba radhi kutokana na madai ya ukatili wa kingono nchini DRC unaofanywa na wafanyakazi asilimia 80 wa shirika la WHO. Amesema kipaumbele chake ni kuhakikisha wanahusika wote wanawajibishwa kisheria. Vitendo hivyo vilifanywa na wafanyakazi walioajiriwa pamoja na wajumbe wa timu ya kitaifa ambao walikuwepo kupambana na mlipuko wa Ebola kutoka mwaka 2018 hadi 2020. Taarifa kutoka WHO, mkurugenzi wa shirika la afya duniani Tedros Adhanom ameomba radhi kutokana na madai ya ukatili wa kingono nchini DRC unaofanywa na wafanyakazi takriban asilimia 80 wa shirika la WHO. Na taarifa kutoka nchini Kenya, diwani mstaafu apigwa risasi kwa kutovaa barakoa. Diwani mstaafu wa wadi ya Kiptoo Bernard Lagat anadaiwa kuwa na hali mbaya ya kiafya katika hospitali ya rufaa ya mafunzo Moi iliyoko Eldoret baada ya afisa wa polisi kumpiga risasi kifuani. Diwani huyo aliachwa akivuja damu nyingi baada ya kupigwa risasi kwa kutovaa barakoa majira ya jioni akiwa kituo cha biashara cha Kapisa. Daniel Chabati ambaye alishuhudia kisa hicho ameiambia K24 Digital kwamba afisa aliyempiga risasi Lagat alikuwa amelewa na inadaiwa alitumia nguvu nyingi kutekeleza na maagizo ya Wizara ya Afya katika kuzuia COVID-19. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. Diwani mstaafu wadi ya Kaptol Bernard Lagat adaiwa kuwa na hali mbaya ya kiafya katika hospitali ya rufaa ya mafunzo ya Moi iliyoko Eldoret baada ya afisa wa polisi kumpiga risasi. Na taarifa kutoka nchini Rwanda, wanajeshi 4 wa Rwanda wameuawa na wengine 14 wamejeruhiwa katika operesheni ya kijeshi dhidi ya wanamgambo wenye itikadi kali nchini Msumbiji katika jimbo la Cabo Delgado. Hii imetokea zikiwa zimepita siku chache tangu Rais wa Rwanda Paul Kagame alipokwenda Msumbiji na kukutana na Rais wa Msumbiji Filipe Nyusi, ambapo kwa pamoja walipongezana na wanajeshi wa nchi hizo zote mbili dhidi ya kupambana na vikundi vya waasi. Hii ni mara ya kwanza kwa Rwanda kutangaza wanajeshi katika kikosi chake cha wanajeshi 1000 tangu waanze operesheni nchini Msumbiji. Jumamosi iliyopita, Rais wa Msumbiji na Rais wa Rwanda walikuwa wanapongezana na wanajeshi ambao wamejitoa kupambana na wanamgambo dhidi ya ujangili. Hapo ni taarifa kutoka nchini Rwanda.
Wanajeshi wanne wa Rwanda wameuawa na wengine 14 wamejeruhiwa katika operesheni ya kijeshi dhidi ya wanamgambo wenye itikadi kali nchini Msumbiji katika jimbo la Cabo Delgado. Hii imetokea zikiwa zimepita siku chache tangu Rais wa Rwanda Paul Kagame alipokwenda Msumbiji na kukutana na Rais wa Msumbiji Filipe Nyusi, ambapo kwa pamoja walipongezana na wanajeshi wa nchi zote mbili kupambana na vikundi vya waasi. Na katika michezo na burudani, timu ya Manchester City katika kombe la UEFA Champions League, kombe kubwa kabisa barani Ulaya, Manchester City imeweza kupoteza kwa kuchapwa na PSG miamba kutoka kule nchini Ufaransa. PSG wakiongozwa na mastraika nguli akiwemo striker aliyotokea katika klabu ya FC Barcelona, raia wa Argentina Lionel Messi, baada ya kuiongoza vyema klabu ya PSG kuifunga Manchester City, huku pembeni akiwepo Kylian Mbappe akishirikiana na Neymar Jr, mchezaji kutoka katika taifa la Brazil, wameweza kuisambaratisha vilivyo timu ya Manchester City kutoka kule nchini Uingereza. Katika matokeo mengine katika ligi hiyo hiyo ya mabingwa barani Ulaya, timu ya AC Milan miamba kutoka nchini Italia, wao wameweza kufungwa goli 2-0 na hawa miamba kutoka kule nchini Spain. Atletico Madrid ndio walikuwa kwanza kupata goli katika kipindi cha kwanza kwa kuwafunga AC Milan. Huku matokeo mengine miamba wengine kutoka katika nchi ya Spain, Real Madrid wao waliweza kufungwa katika dimba lao la Santiago Bernabeu, wenyewe wameweza kupigwa goli 2-1. Mechi nyingine kali kabisa ilichezwa kule nchini Ureno. FC Porto miamba kutoka nchini Ureno wenyewe waliwakaribisha Liverpool chini ya kocha Jurgen Klopp, wao waliweza kupigwa nyumbani kwao goli 5-1. Liverpool ikiwa moto kabisa na wachezaji kama Mane na Salah waliweza kufanya vizuri wote wakiweza kutinga nyavuni. Katika ligi hiyo ya mabingwa barani Ulaya leo hii itaendelea tena kwa miamba mingine wa Ulaya watapoingia uwanjani. Timu ya Manchester United chini ya kocha Ole Gunnar Solskjaer nao leo katika ligi ya mabingwa barani Ulaya wataingia uwanjani majira ya saa 4 kamili za usiku wakipambana na miamba kutoka kule nchini Hispania au ni Villarreal. Villarreal wamesafiri moja kwa moja mpaka katika dimba la Old Trafford kwenda kuwakabili Manchester United, kikosi kinachonolewa na kocha Ole Gunnar Solskjaer, mchezaji wa zamani wa Manchester United. Wakiingia United wakiongozwa na Cristiano Ronaldo wanaenda kuzitafuta pointi 3 katika dimba lao la nyumbani la Old Trafford. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani.